Jamani, huyu ndo CEO mkurugenzi mwenyewe, ndo tajiri big boss mwenye Montana zake. Maana mnasemaga wanawake, oh, wawekezaji kwenye vipodozi, wawekezaji sio kwenye nini. Mama kamua wawekezaji kwenye mamalishi. Sawa, anafungua mabaa yake, mapabu yake, marestaurant yake. Hey, ina hela sana hii. Sio na mama alivyotakata madhahabu shingoni.
Sasa kwa nini ndoto kuja na Isa na yeye aweze kuja
Mama usinitajie dalali Isa hizi kununua chakula hichi Montana wewe. Isa ana hela.
ili aje kuenjoy vizuri msosi vizuri.
Isa hawezi kula chakula hichi Montana hapa wewe, mile mtaa subutu. Sana zimia anaenda kutiwa dipu za maji. Isa kasha kushindia maandazi. Unajua Isa kwenye lenji lake unamkuta na vitumbua. Wewe mwangalie vizuri asubuhi kwenye mfuko wa kati. Hivi vitu vya wasomi bwana. Jamani wasomi mje, wasomi wenzangu mje. Na wale ndugu zangu wa hivi geti mje Montana kwa dada yetu hapa. Chief ndo huyu mwenyewe big boss katulia. Mama, kwanza hongera sana, ubarikiwe.
Asante sana, karibu sana.
Unajua kina mama mnapambana sana eh? Ndio sasa hivi mnafanya uchumi wa nchi unakuwa juu kwa sababu wengi mmekuwa kwenye uwekezaji. Unajua usifanye mchezo, una Montana ziko tano. Masaki kule Wazo, hii Milele Mtawa. Kila moja ina wafanyakazi 40 na wote wanapishana, kuna wengine wa usiku wa mchana. Hivi piga mahesabu, huyu mama analeta uwekezaji gani? Katusaidiaje kwenye mafamilia yetu? Katika wafanyakazi 40 humo kuna dada zetu, wajomba zetu, ndugu zetu. Sawa, lakini mama ndo akatoa ajira. Tumshukuru sana huyu mama. Kwa hii mwaka 2025 kwanza tumpigeni makofi, hongera. Ndio mambo anayopenda rais wetu wa Jamhuri. Uwekezaji umetoa ajira. Sasa fikiri hapo na wafanyakazi 50, kuna wengine tena wanaingia jioni. Ile ya Masaki kuna wafanyakazi 50, kuna wengine wanaingia jioni. Ile ya Wazo Montana kuna wafanyakazi 50, kuna wengine wanaingia jioni. Na kule Wazo umeweka michezo ya watoto kila siku, yani haina Jumapili. Mtu yote anaojisikia anaotaka kwenda mtoto wake akacheze, nendeni kule Wazo kwetu Montana nyingine. Tuna swimming pool, tuna magari ya watoto ya kutembea yale unawasha. Yani hatuna muda sio kusema Jumapili ndio uje. Wewe utapojisikia na mwanao kwenda kumwagilia moyo, njoeni Montana muogelee. Hongera sana mama, hongera sana. Hongera sana kwa kutupa ajira familia zetu.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Yaani tunakuombea wewe hujui tu. Yaani katika ibada yangu ya kwanza kanisani asubuhi kwa Mwamposa na wewe yako ipo.
Amina, amina, asante sana.
Ubarikiwe sana. Kwa sisi Wachaga tunasema damu ya Yesu ikumwagikie.
Amina, amina, asante.
Big boss tajiri yetu ndo mwenye Montana zake. Nikikwambieni Wachaga wekezaji wana akili wana hela mnabisha. Unaona wao ndo wanatupa riski miundombinu. Na ndio maana Wachaga walivyoenda Moshi nilichanganyikiwa. Nilikuwa naomba Mungu sikukuu ishe mwaka mpya ugeuke warudi. Ndio hivyo washarudi, maisha yanaendelea. Jump jump no position.
Kwa nini ulichanganyikiwa ndoto sasa? Yaani ndoto vizuri.
Hawa ndo wanatupa riski. Hawa ndo wanatupa riski. Kina mama, unajua sasa hivi kwa mkoa wa Dar es Salaam au kwa nchi nzima, kina mama ndo wanaongoza wapewe kipaumbele, ndio wenye hela. Kina mama wanaga uongo uongo. Wanapambana saa 12 washaamka kama wanauza chai. Au unaweza kusema mwalimu wa shule ya vidudu. Sasa fikiria hii Montana ina watu wangapi kwenye familia zao tumewaajiri hapa. Kwa hiyo mama lazima apewe ubarikio. Anaombewa dua si yeye mpaka na wafanyakazi. Yaani huyu ukitaka kujua mshahara wako upo asubuhi tu unamdipu, unamtumia message, tajiri shikamoo. Akijibu unajua mshahara wangu upo. Tajiri mzima. Yaani umpigie unatuma message, bosi umeamkaje? Akijibu unajua mshahara wangu upo. Jamani Montana hii mile mtaa. Kwa hiyo ukitaka kupata kumwagilia moyo matunda, biliani letu lenye mambo mengi, majuisi nini. Yaani tuko vizuri jamani. Hatuna budi kujieleza. Kwa sababu mtu paka kaamua kuwekeza hivi. Hivi unafikiri hapa skani ngapi zimewekwa? Kubrandi tu hii ofisi skani ngapi? Zinaobeba viazi, mbao utajua wewe mwenyewe. Skani ya 16, kila skani ya moja bei gani? 180. Basi ufanye 150 50, 16 ngapi? Hata kuhesabu huwezi msomi, ni hela ndefu, tuheshimiane. Mama hongera sana, ubarikiwe.
No, asante sana, asante sana.
Hongera sana. Jamani, hatuna mambo mengi. Habari ya mjini Montana, zote unazozijua wewe zilipo kwenye mkoa huu wa Dar es Salaam au wilaya hii ya Kinondoni, Masaki kule Wazo, nyingine tuko hapa Makumbusho. Burudani za miziki zipo. Siku ya miziki unaambiwa burudani zipo masaa 24.
Okay, labda mimi ningekuwa na swali kwa upande wako tajiri, kwa sababu nadhani kwenye Disemba kulikuwa waandishi wa habari walikuja hapa, palikuwa na msanii mmoja anaimbaga nyimbo za Kiswahili Swahili za Kiuswazi, alikuja kufanya EP hapa, sijui kama unayo taarifa, lakini comment zikawa ni kwamba imewezekana vipi umeruhusu mtu yule akafika hapa, kwa sababu angalia mandhari ya hapa ni sehemu fulani tulivu na nini, wateja wake ni wastaarabu na vitu kama hivyo. Hii challenge hii kwako unaichukulia vipi?
Kwa sisi Montana tunawakaribisha watu wa aina zote, yaani hatuchagui kwamba huyu aje huyu asije.
Sawa sawa.
Hapana, sisi tunawakaribisha watu wote,
Sasa ukisema huyu hali ya chini hapa VIP, labda hali ya chini ndo ana hela, yule alochomekea ana hela.
wote.
Tunawakaribisha watu wote.
Hongera sana bosi, umejibu vizuri kwa waandishi wa habari. Hawa ni wanahabari, si unajua hawakuchoshi kwa maneno. Uzo uwazoea hawa. Eti anataka kusema eti uchague watu. We, masikini sasa hivi nao ndo wenye hela. Masikini wana hela mama. Anaweza kaja hapa na ndala nyeusi, angalia bili yake anaolipa kushinda alokuja na Prado. Kwa hiyo si wote tunakupendeni jamani. Wasomi njoeni, wali ya chini njoeni. Sawa jamani. Imeenda vizuri. Zangu mje Montana jamani. Ndio sehemu ya burudani, sehemu ya starehe sasa hivi. Yaani habari ya mjini wilaya ya Kinondoni mkoa wa Dar es Salaam ni Montana tu, hakuna nyingine. We nuna, jikasirishe, lakini ndio mambo yanaenda. Tena ukinuna ndo unatuletea wateja. Nuna basi tukuone wateja waje. Haya nuna. Sasa unainunia Montana wakati mtu ana nguvu za kutosha. Usifanye mchezo. Yaani ukinunia Montana maana hujanunia Montana, umenunia mkoa wote wa Dar es Salaam. Ase uko sawa kweli? Haya nuna basi wateja waje Montana. Maana ukinuna ndo wateja wanakuja kweli. Watoto wa chuo njoeni basi jamani. Kishuka juu huko kwenye mambo ya mahubiri mje hapa. Mbona mnakuwa wachoyo?
Watoto bora.